Kijana mmoja anajulikana kwa jina la Alei Kaikwao mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa Kizimbani, amefariki dunia baada ya kuzama katika bwawa la Bonde Justa Dimbwini lililopo Kizimbani, wilaya ya Magharibi A. Tukio hilo limetokea siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa 11 2023, wakati marehemu huyo alipokuwa katika shughuli za uvuvi katika bonde hilo na kupelekea kifo cha mtu huyo. Kitengo cha uzamiaji baharini kutoka kikosi cha zimamoto na uokozi kimefika eneo la tukio baada tu ya kupata taarifa na kufanikiwa kuopoa mwili wa marehemu huyo kwa kushirikiana na jeshi la polisi na kufikisha mwili wa marehemu huyo hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja kwa uchunguzi zaidi. Sheha wa Shehia Kizimbani Juma Suleiman Hamis ameomba wazazi kuwadhibiti watoto wao kucheza katika maeneo yanayojaa maji hususan katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha.
Ushauri wangu kipindi hichi cha mvua kwa kweli si kipindi rafiki kwa nani hii, kwa matokeo ya ajali. Sasa wazee na vijana, watoto tuwe tahadhari katika kufanya pilika zetu kwenye mabwawa, kwa sababu umeme sijui. Na wito wangu kwa wazee wawe na ushirikiano na watoto wao ili kuepusha matatizo kama haya.
Msaidizi mrakibu wa kikosi cha zimamoto ASF Mbaruk Ali Juma anaelezea hatua walizozichukua baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuopoa mwili wa marehemu huyo.
Majira saa 6:30 mchana tulipata taarifa kwamba kuna mtu kaonekana anaelea katika ziwa huko Kizimbani, wilaya Magharibi mkoa wa Mjini Magharibi. Hatua tuliochukua ni kuwapigia wenzetu wa kitengo cha daiva cha zimamoto na uokozi na kuelekea eneo la tukio. Tumefika eneo la tukio saa 8:30 na kukutia kweli mwili huo umo ndani ya maji bado unaelea. Hapo tulianza taratibu za kuokoa na kuwakabidhi wenzetu jeshi la polisi. Kwa maelezo ya baba mzazi, huyu kijana kuanzia juzi siku ya Jumapili saa 6 mchana ndio mwisho wa kumuona mpaka hadi mwisho leo saa 6 kamili ya mchana ndio ameonekana na watu ambao walikuwa wanapita karibu na ziwa hilo. Mwisho tu ni kuwataka wazazi na wazee waangalie watoto wao au vijana kwa ujumla, hasa kipindi hichi cha mvua. Kulingana na mazingira ya mvua inavyoendelea kunyesha, maeneo mengi yanakuwa ni hatarishi. Na vijana vile vile wanapoelekea katika pilika hizi wasiende mmoja mmoja, kwani kama kijana kama huyu hapa angalikuwa na mwenzake, ingalikuwa ni rahisi kupeleka taarifa mtaani au kwa sheha na kufika wahusika eneo la tukio kwa wakati.
Akithibitisha kifo cha mtu huyo, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja Ali Azizi Masudi amesema.
Majira ya saa 9:40 katika chumba chetu cha kuhifadhia maiti tulipokea mwili wa marehemu kutoka jeshi la polisi pamoja na kikosi cha zimamoto na uokozi. Marehemu anajulikana kwa jina la Alei Kaikwao, miaka 19, kutokea Kizimbani. Marehemu huyo ameokolewa baada ya kuzama katika bonde la Bumbwi maeneo ya huko huko Kizimbani. Mwili wake tayari umeshafanyiwa uchunguzi na tayari umeshakabidhiwa ndugu na jamaa zake kwa ajili ya mazishi.
Naye shuhuda tukio hilo Tumai Othman anaelezea zaidi juu ya tukio hilo lilivyotokezea.
Hii taarifa tumeipokea toka juzi Jumapili kama saa 12. Marehemu alipita akamwambia yule mwanangu kwa ishara, akamwonyesha hivi, akamwambia wapi naenda kuoga, akamwambia twende, mwenzake akamwambia mimi, akakataa kwenda. Kweli hata saa 12 tunamuona yuko huko, ndo harakati zake mwenyewe. Tukafanya pika zetu za mabondeni, tukaenda zetu, hatujui nini kinachoendelea. Sasa hata jioni wanamtafuta, tukamwambia huyu mtu tulimuona mida saa 12 alitoa ishara kwa mwanangu kwamba anakuja kukoga, lakini mzee kamkatalia, akamwambia mimi sendi. Kwa maana hiyo hatuelewi tena kinachoendelea tena, alikuwa anaoga kule chini. Basi tukachana nayo toka Jumapili, wakafanya kumtafuta usiku mpaka jana Jumatatu mpaka leo ndio mwili wake unaonekana, ndio unavyojua hali halisi kama ndio hivyo.
Nikiripoti Lafhati Mohamed.